Wataalamu wa mazingira sasa wametoa tahadhari kwa wakazi wanaoishi kando kando mwa ziwa Viktoria kususia baadhi ya shughuli zinazoathiri mazingira ya ziwa hilo. Kulingana na takwimu kutoka idara mbalimbali ikiwemo mamlaka ya mazingira nchini NEMA, huenda idadi ya samaki ikapungua maradufu kutokana na shughuli za ukulima zinazoendelea ufuoni mwa ziwa Viktoria.
Upepo mwanana unaopunga katika ufuo wa Dunga ni mojawapo ya mandhari yanayowavutia watalii katika eneo hili, huku wengine wakifurahia mapochopocho ya samaki waliovuliwa ziwani humo. Ila ongezeko la maeneo ya burudani katika ufuo huu ni mojawapo ya miradi inayopigwa darubini na mamlaka ya mazingira nchini NEMA, kwani baadhi ya majumba haya yamejengwa katika sehemu maalum ya samaki kuzaana.
The moment we'll kill this wetland, I think we'll have a dead lake. Because this is where the fish breed. So if we clear the bedroom, we will not have fish in the lake.
Kulingana na Jumuiya ya Afrika Mashariki, kiwango cha maji ziwani Viktoria kilifikia mita 1137 mwaka 2021. Hii ikiwa ndiyo idadi ya juu zaidi kurekodiwa kwa zaidi ya miaka 30. Katika miaka miwili iliyopita, zaidi ya familia 10,000 zimeathiriwa na mafuriko katika kaunti ya Kisumu, huku asilimia 47 ya waathiriwa wakihama baada ya ongezeko la kiwango cha maji ziwani humo.
There's a reason we give some part leeway of the wetland, because that's also part of the lake. We cannot complain that the lake is coming back to our land, or maybe we are getting displaced by the lake. We should be actually the ones who know that up to this point, this is where the wetland reaches, or this is where the leeway of the lake reaches.
A good number of laws that have been enacted in this country indicate the riparian land to be approximately 30 meters from the highest recorded watermark point. When the riparian vegetation is destroyed, definitely a hippopotamus will definitely move into the community. They are fighting for space, that kind of thing.
Huku wadau mbalimbali wakiendelea kutoa mafunzo kuhusu umuhimu wa kuhifadhi mazingira ya ziwa Viktoria, wakazi sasa wameraiwa kuzingatia sheria zilizoko ili kuokoa sio tu maisha na mali yao, bali pia kuhifadhi mandhari ya ziwa Viktoria. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.